About hii vita inaendelea Iran, US na Israel na Middle East, sijui Gulf countries. Waafrika mwache kielele. Africans should stop this nonsense. Sisi tunajiangalilia tu, tupewe tu popcorn. Wacheni kielele ati I support who and who I stand with who. All those people can fight each other. Usikasirishe mmoja wao juu sasa mkitumiwa missile mta intercept na mkundu au mtafanya nini? Eh? Hiyo mikundu yenu vinyasa ndio mtafanya hivi mtushikie missile. Mwache kielele. Sisi we stand with nobody. Actually we are sitting. We are seated. We are not standing with anyone. Sisi tumeketi, okay? Kieleweke hivyo. Sisi hatujasimama na mtu. Sisi hata hatuna nguvu. Nisisikie mtu akikuja hapa ati kusema ati am Kenya na ati Kenya stands with you, usituongee, hatujatuma mtu including the president. Mwache geopolitical simping. Hiyo nilikuwa nilisikia imeandikwa na imeitwa na Mwariama. Mwache geopolitical simping. Sisi we do not stand with anybody. We do not, hata sisi hatujui wanaulizana nini. Hatutaki kujua, we don't even take sides. Tuko hivi. Ikipigwa tunaangalia du. Du. Tunangoja tu news, nani amekufa, nani amebaki. Msijaribu kuchokoza. Hata third world war ifike wadau. Shh. Tuseme hata kama mnakuweka side ya US saa hii, mnyamaze tu. US akikuuliza mwambie hatukuwa na bando hiyo siku, hakukuwa na internet, it was down, stima ilikuwa imepotea. Hatukuona. Silence cannot be treated as sijui taking sides. Wewe nyamaza tu. Jua hawatajua kwa roho tu, hata kama una support, support kimoyo moyo. Mtakuja kutuingiza kwa third world war wadau. Okay, nikuulize, hebu jiulizeni aje. After Israel na US wameattack, wamepiga Iran for whatever reason, Iran in retaliation wanapiga allies wa USA, maneighbor. Sasa kama ukaulizwa sasa Dubai wanaulizwa nini? Qatar wanaulizwa nini? Hizo nchi zinaulizwa nini? Mpaka Kuwait, hizo nchi zote zinaulizwa nini? Ni juu wanajua US wako na bases huko. So kuna American interest. Sasa wewe unaweza anza kielele unasahau tuko na base ya USA huku. Shh, mnyamaze tafadhali. I'm just saying mnyamaze. Hata nyinyi hamko strategic. Wacha hawa watu wauane. Watumie mpaka nuclear wauane wao wenyewe. Nyinyi msijihusishe. Hiyo kielele yenu ndio itafanya missiles zidirectiwe na huku tupate Stray bullets ama ni stray missiles. Shh, ndio wauane, wa wipe each other out of the face of the earth. Tuachwe na dunia mzima. Cheni ujinga. Na unataka tuuawe, hata tuwipiwe out just because we stood with someone. Si tuketi chini. I'm just saying, you don't have to support anyone. Jiangalieni tu juu ile vita inaelewe iko duniani. It's not you stop punching above your weight. Nimewaona hata president, wacha kielele. Ikitokea vita ya masuperpower wenye wako na missile, wewe jitoe. Sisi we are still children. Ikifika vita ya panga na mishale, mtuite. Mmesikia? Hata president hatutaki kuona ukipost hizo vitu zako hapo. Hakuna mtu amekutuma, sisi hatujakutuma. Hata you don't stand with anybody. Just na kwani ukinyamaza utapigwa? Kwani tuko shule? Hii sio shule ati tukinyamaza Trump atatuma mtu akuja akupige. Just nyamaza tu. Kunyamaza. Unajua ukiwa umenyamaza ukiulizwa unaweza sema anything. Unasema tuko na internet, tulijua after isha happen. Stop standing with people. Stop taking sides. Juu all the people wenye mnadeal nao hapa wako na hizo vitu na wewe huna. Nyamaza. Takuja kutuambia kama tukipigwa missile ya mkundu Trump atakuja kuintercept. Msitutafutie shida hatuna. Acheni kielele, wacheni kusimp. Jiangalilieni kwa macho. Africa, acheni kielele. Sisi we see ni letu macho na masikio. President, stop. Hata kukipigwa nani, stop. You don't have to write anything. Sasa tutakufa juu ya post ya Facebook. Mtu mmoja anafikiria imemuuma sana na anataka kustand, aende akastand huko, apande ndege. Aende akastand America huko ama akastand huko Iran ama wapi.
Sisi msituletee, tuko watoto wadogo. Vita zingine sio zetu jamani.